Katika video hii nataka nikufundishe jinsi ya kubadilisha background kwa kutumia application ya Remove BG ambayo inapatikana katika Google Play Store. Cha kwanza kabisa unatakiwa kudownload application ya remove.bg ambayo inapatikana Google Play Store. Umeona? Kwa hiyo unaingia Google Play Store na download application hiyo, kisha unaanza kuitumia. Mimi sitaweza kuidownload kwa sababu tayari application hiyo nilisha download. Kwa hiyo ninachokifanya, nakuja katika gari langu la picha nichague picha. Nitachagua picha hii. Umeona? Kisha nitarudi hapa, nitaifungua application ya remove.bg ili niweze kubadilisha background. Ya kitu ambacho natakiwa kufahamu kwamba application hii ili uweze kuitumia lazima uwashe data. Umeona? Kwa hiyo hapo umeona nimeifungua haifunguki. Kwa hiyo nitaifunga kisha nitawasha data. Then nitarudi kufungua application ya remove.bg. Umeona? Kwa hiyo naifungua kama hivi kisha nasubiri hapo. Umeona? Nasubiri kidogo. Kama ndio mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel hii, basi nakusihi uweze kusubscribe hapo chini kwa sababu kuna video nyingi sana ambazo nimeweza kuandalia. Ya. Umeona kama ulivyoona hapo imeweza kufunguka. Kwa hiyo na upload image na kwenda kwenye gallery kwa ajili ya kuchagua picha. No. Siwezi kuchagua picha hiyo, narudi tena hapa. Nilikosea kidogo. Picha ambayo nimeweza kuiweka sio yenyewe. Kwa hiyo hapa ninachotakiwa nirudi nyuma. Nirudi nyuma, naifungua application hiyo. Nasubiri kidogo. Okay, na bonyeza upload image. Umeona? Nikishabonyeza naenda kwenye gallery. Baada ya hapo nakwenda kwenye album kwa ajili ya kuchagua picha. Nitachagua picha kama nilivyokuambia, nitachagua picha hii ya huyu mtu ambaye ameweza kushika hela. Umeona? Kisha itajiselect yenyewe kama unavyoona hapo. Nasubiria kidogo kwa ajili ya picha hiyo iweze kutolewa background na uweze kuweka background nyingine. Kama unavyoweza kuona automatic picha hiyo imeweza kuondolewa background. Kisha nitabonyeza download kwa ajili ya kusave picha yangu. Umeona? Baada ya hapo narudi huku nyuma na kwenda katika menu yangu kwa ajili ya kudownload, kutafuta application ya KineMaster ili niweze kubadilisha background, kwa sababu katika ile application ya mwanzo ya remove.bg nimeweza kuondoa background. Kwa hiyo ile picha haina background, ni hii hapa kama unavyoiona, haina background. Kwa hiyo narudi hapa, nafungua KineMaster. Umeona? Nasubiri kidogo. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel hii, basi nakusihi uweze kusubscribe. Kisha natengeneza create new. Umeona? Kisha hapa nitachagua vipimo, nitachukua hichi. Baada ya hapo nakwenda create. Umeona? Nitakwenda create. Nitasubiri iweze kufunguka. Umeona? Kisha hapo nitachagua background ambayo mimi naitaka. Umeona? Kuna picha nyingi sana ila mimi nitaenda katika background ambazo zipo katika application hii ya KineMaster. Umeona? Nitakwenda katika image ya set. Nitachagua background, nitachukua labda hii hapa ya rangi ya kijivu. Nitaiselect kisha nitarudi nyuma. Nitaikuta background yangu iko hapa. Baada ya hapo nitarudi na bonyeza layer. Nikishabonyeza layer nakwenda kwenye media. Baada ya hapo nakwenda kuitafuta ile picha yangu ambayo nilishaiondoa background kwa ajili ya kuweka background nyingine. Nitaichagua hapa, nitaichukua hii. Umeona? Baada ya hapo nitabonyeza hapa. Umeona? Picha yangu hii hapa. Kwa hiyo hapa nitaisize katika kipimo ambacho mimi nakihitaji. Kwa hiyo picha yangu itaonekana kama hivi. Baada ya hapo nitarudi hapa, nitabonyeza hapa kisha nita capture. Umeona, kwa ajili ya kusave picha yangu. Baada ya hapo narudi katika gallery kuangalia, je, picha yangu nimeweza kuibadilisha background.